Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ardha wa sallallahu ala khairi khalqihi nabiyil ummihi wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Ama ba'du, ndugu wasikilizaji wa kipindi hivi vya mawaidha ya mwezi wa Ramadhani au darasa la mwezi wa Ramadhani kupitia Masjidi Mtoro TV online. Leo tunaendelea na vipindi vyetu, na mimi nimezungumza kwamba katika vipindi vyangu vyote nitakuwa nazungumza lengo la swaumu kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tangazo lake aliyolitoa alivyokuwa anaamrisha ibada hii ya swaumu iweze kutekelezeka. Na kila jambo huwa na lengo maalum na kila amri huwa ina lengo maalum. Na kama tulivyoona kwamba lengo la swaumu kumwandaa muumini kuja kuwa mcha Mungu. Na neno mcha Mungu huwa halina maana yoyote bali ni yule Muislamu ambaye huwa anafata kadiri anavyoweza sheria za Mwenyezi Mungu zinazomtaka azifate wakati wa uhai wake. Kwa hiyo zile sheria ukiwa unazifata kadiri unavyoweza kwa mujibu wa sheria, basi huwa tunamwita huyu mtu ni mcha Mungu. Kwa hiyo mcha Mungu ina daraja zake. Kwa hiyo ucha Mungu una daraja zake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anazungumza baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'alakum tatakuna. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga kama walivyofaridhishiwa kufunga wale waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo swala zima la kufunga katika chuo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinamwandaa mja kuwa mcha Mungu au kinamwandaa mja kuwa kiumbe mwema. Leo katika darasa letu tunaendelea nalo, tupo katika kumi la mwanzo, hatujalimaliza, ambapo katika suyami zimebadili vimegawanyika katika vipindi vitatu, au chuo hichi cha swaumu, chuo hichi cha Ramadhani, muhula wake au kukamilika kwake huwa kuna miula mitatu. Kuna muula wa kwanza, kumi la kwanza, muula wa pili, kumi la pili, na muula wa tatu, kumi la tatu. Katika kila muula Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anataka mtu aende kwa taratibu zile ambazo mfungaji anatakiwa afate. Katika migawanyo hii mitatu, mgawanyo wa kwanza huwa una maana zaidi. Mgawanyo wa kwanza, kumi la mwanzo, linakuwa ni kumi la umuhimu zaidi, kumi la rahma, ndiyo tuliokupo nalo kwa wakati huu. Kwa hiyo tutalizungumza sasa ili kumi la rahma lina faida gani? Katika kumi ili la rahma kila makundi wanatarajia nini? Katika kundi la rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtizama mja wako katika jicho gani? Lakini katika kundi hili la rahma majumbani tunatakiwa tuishi vipi? Katika kundi hili la rahma mke anatarajia nini kuyapata kutoka kwa mumewe, na mume anatarajia nini kupata kutoka kwa mkewe? Katika kumi hili la rahma watoto wanategemea nini kupata kutoka kwa wazazi wao? Lakini katika kumi hili la rahma pia majirani wanawaangalia vipi wale watu ambao wamewazunguka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa kidogo uwezo kuliko wao. Hii ni kumi la rahma. Na hapa ndipo katika msingi mzima tutakuta kutizama kundi la pili linakuja maghfira. Sasa unapozungumza maghfira ni lazima kuanze kumianza kitendo nyuma, kisha kuna kuja maghfira. Na kitendo chenyewe ambacho kinachoanza ndi hichi kitu, kitendo kitachokuwa kinafanyika katika kumi la mwanzo, kumi la rahma.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtizama kila mja katika kumi hili la mwanzo wa Ramadhani. Kila mja, kila kiumbe na kila mfungaji huwa anamtizama kwa huruma, katika huruma wa muumba na muumbwa, katika huruma ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anatamani watu wote wale walioingia katika ibada hii ya funga wakimaliza wajikute wanaingia Firdaus. Hiyo ni rahma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaangalia wafungaji wote katika macho, jicho hilo. Anawaangalia katika jicho la kutaka kuwasamehe wote wafungaji katika yale yote walioyatenda nyuma, ila katika dhamira ya kutokurudia makosa yale ambayo ulikuwa umeyatenda kabla hujaanza kufunga hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumi hili la mwanzo anawaangalia wafungaji wote katika hali yoyote uliyokuwepo nayo kabla hujafunga, katika makosa yoyote uliyokuwepo nayo kabla hujafunga, katika hali yoyote uliyokuwepo nayo kabla hujafunga. Ewe kiumbe wa Mwenyezi Mungu, ulivyofika mwezi huu wa Ramadhani katika kumi hili la mwanzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile rehema yake, mapenzi yake kwa muumbwa, yeye kama muumbaji anamtamani kila mfungaji amuingize katika pepo inayoitwa Firdaus. Hayo ndiyo matamanio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mtukufu wa daraja, katika wakati huu dua zake zote zinaenda kwa waumini wake kuweza kuwa katika wakati huu yaporomoke maovu yao, yaporomoke madhambi yao, wafike katika pepo inayoitwa Firdaus. Sasa wewe uliopata kudiriki kumi hili la mwanzo mpaka sasa hivi unatakiwa uwaje ili madhambi yako yaporomoshwe yote, yani yote yaporomoshwe na uache uhuru na moto. Unatakiwaje? La kwanza kabisa ni kudhamiria kutokurudia makosa yale ambayo uliyafanya kama binadamu kabla Ramadhani ijakufikia. Udhamirie kama unavyodhamiria kufunga, pia udhamirie kutokurudia makosa. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwa hakika Mwenyezi Mungu sifa yake moja huwa anasamehe dhambi zote. Huyo ndo Mungu. Sasa kama ulikuwa kijana ukawepo wewe mcheza ndombolo na watoto wa watu, basi yameshapita hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewacha mlango wazi wa kusamehe. Kama wewe ulikuwa mdangaji, unatoka nyumbani kwako kwenda kudanga katika madangro, katika mwezi huu umeudiriki na umetia nia ya kufunga, wallahi wabillahi thumma wallahi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakufungulia mlango uko wazi kukusamehe madhambi yako. Lakini kama wewe ulikuwa kama mwenzangu mimi, mambo yako hapa pakavu tia mchuzi, unamdanganya huyu, unamwongopea huyu, unampola huyu, unamdhulumu huyu, mwezi huu umeudiriki na umefunga, tia nia ya kutokurudia makosa hayo. Lakini hata wale wafanyakazi wa serikali waliokuwepo katika maofisi yao, mtu akifika anajitweza, anawanyanyasa wenzake, anaona wenzake si chochote wale ambao wanaenda kuwahudumia, amekuwa kiburi, mla rushwa, mwenye kunyanyasa watu, mwenye kubugudhi watu, wenye kudhulumu haki za watu. Umeudiriki huu mwezi wa Ramadhani, dhamiria sasa kuwa mtu mtakatifu, mtu mcha Mungu unapotoa huduma yako. Ikiwepo wewe ulikuwepo katika sehemu ya sheria, askari, hakimu, Unakamata watu kuwasingizia kesi, ama unatumia madaraka yako kuwanyanyasa watu wengine, ama unakula mlungula, maanake tunaita rushwa, ukawepo unamfunga mtu bila sababu ya kumfunga, ukiona kabisa kwamba huyu ana haki ya kuachiwa huru, lakini umeletewa shilingi 500,000 kwamba bwana, sisi Darwesh Kimicha tunataka tumkomeshe, lazima aende gerezani. Wewe hakimu unaona hana kosa, lakini ili kuwafurahisha waliokupa mlungula ukampeleka angalau miezi 3, nenda kanyoe miezi 3 hii, huku ukijua kwamba ukitenda haki, kisha umediriki kupata mwezi huu wa Ramadhani. Dhamiria kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amesema amelaaniwa mtoa rushwa na mpokea rushwa. Hebu dhamiria kuachana na rushwa, usiitamani tena. Lakini ikiwepo wewe ni askari, hakuna sababu ya kimsingi umemkamata mtu ukamweka lock up, ndugu zake wanakuja wanataka kuchukua dhamana, na unajua kabisa dhamana inawezekana, ukaweka vikwazo, ukawakimbia, njooni saa 4, saa 4 upatikani, unawapa namba zako za simu unafuta, ili mtu huyu anaomfuatilia ndugu yake, mama huyu anaomfuatilia mwanawe, au baba huyu anaomfuatilia ndugu yake aone tabu na mashaka, ili aingie mfukoni akupe wewe kanyagarubuga au akupe mlungula, kwa jina lingine rushwa. Basi dhamiria kuanzia sasa utatekeleza haki na hautorudia tena kuwasumbua watu. Iwepo wewe uko daktari, upo katika shughuli zako za kidaktari, lakini unadhamiria kuwadhalilisha watu. Kuna madaktari, siwezi kusema, lakini yapo yanatokea. Amekuja mwanamama kuja kutibiwa, eti unamwambia avue nguo, unataka kumpima, lakini huna linga la kumpima, unataka kumdhalilisha tu kutizama jinsia yake, na wala hauna sababu hiyo, lakini unafanya tu ili uweze kumdhalilisha mama yule. Ebu toa dhamira hiyo chafu, Ramadhani imekufikia, achana na unyanyasaji huo wa kijinsia. Unajifanya unataka kumpima, kumbe sio, unafanya mambo yako ya kuifurahisha nafsi yako. Tia dhamira ya kuacha jambo hilo, daktari wewe. Lakini wewe unaogawa dawa, mama amekuja ameandikiwa cheti, dawa katika serikali ipo, ameleta cheti chake, unamwambia dawa hapa hakuna, nenda kanunue. Kumbe dawa zipo, unasubiri upewe mlungula uweze kutoa dawa zile. Tia nia ya kuacha kufanya jambo hilo. Lakini wewe kondakta wa daladala unaowatukana watu pasipo sababu kutoka asubuhi mpaka jioni, mnawanyanyasa wanafunzi, unampia tabu mwanafunzi. Hebu tia dhamira ya kuliacha jambo hilo katika wakati huu. Milango Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwasamehe waja wake imeshafungua huku. Lakini na wewe unaoenda wewe kuomba dua, nyumba yako ipo na amani na kwa mumeo, lakini unapoambiwa tia nia, unatia nia, anipende mimi tu, asimjali mtu yoyote, asimsikilize mtu yoyote. Maana unaposema mtu yoyote, mama yake asimsikilize, baba yake asimsikilize, ndugu zake asiwasaidie. Tia nia kwamba leo hutorudia tena. Unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajali amani na mahaba tu katika mji wako. Usiseme tena mama yake asimjali, baba yake asimsikilize, wifi huyo mdogo wake huyo anaokuja kazi yake kuombaomba tena huyo asimpe, maana tutakuwa hatuendelei. Ebu toa nia hiyo sasa, uwe mke mwema katika nyumba. Na wewe baba, wewe unaosema kwamba bwana usafiri tabu, nikitoka kazini saa 12 nafika Mbagala Ukomboe saa 3 usiku, kumbe una kijumba cha kutengulia pembeni umekiweka huko, unaenda kwanza kupetiwa petiwa, unaenda kukandwa kwanda, ukitoka hapo unatizama saa ngapi? Saa 12:30, ngoja nikawai. Kisha unamwambia mkeo nimechelewa usafiri. Ebu na wewe baba sasa, ebu dhamiria kuacha jambo hilo. Wafanyabiashara nyinyi, mizani yenu mnaitwisti, mnaipima, mnaitengeneza kwamba mtu akinunua kilo moja, kumbe kuna haunzi fulani unaikusanya kidogo kidogo, ili mpaka jioni unapata faida kubwa kwa kudhulumu katika mizani. Sasa umeidiriki Ramadhani, Unaifunga. Hebu rekebisha mzani wako uweze kuwa sawa katika jambo hilo. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupatia kupata nyumba, mtu mpangaji kapanga, mkataba wake unapokwisha tu mwikunjia na kisura, akienda chooni unamwanga unamfuata nyuma, akipiga mswaki umemkunjia sura, kisha unatoa maneno, unazungumza kabisa kazi kununua kuku tu na kwenda huko kutumbukiza katika choo. Watu tumejenga kwa tabu na mashaka. Hebu sasa badilika katika kumi hili la mwanza, kumi la mwanzo hili, muone huyu mpangaji kwamba ni mtihani kwako wewe. Mwenyezi Mungu kakujalia, yeye akumjalia. Hebu vuta subira, msubirie ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie katika lile kheri katika wakati huu. Wewe dereva wa daladala unamchomekea mwenzio, unajua kabisa kwamba akigonga kuna watu wataumia, lakini unamchomekea, anaingia nyuma, kisha wewe unaondoka zako pasipokuwa na huruma yoyote. Basi katika wakati huu tia dhamira ya kwamba wewe utakuwa mtu mwema. Walimu nao katika vipindi hawafundishi, wanawayawaya kwa kutegemea tuition kwamba kule ataenda kufundisha vizuri, lakini umeajiriwa kama mwalimu ili ufate mitaala katika wakati unaohitajika, lakini wewe hufanyi hivyo, unaitegemea tuition yako, kwa sababu watoto kama hakuelewa vizuri pale, basi utawapeleka katika tuition. Basi wewe mwalimu wa namna hiyo, na wewe hebu jirekebishe, ingia katika kipindi kwa wakati, fundisha vile inavyohitajika, na hiyo tuition yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataibariki, atakupa heri katika kila hali. Kwa hiyo katika kumi hili la mwanzo, lengo na madhumuni katika kumi hili la mwanzo ni kumi la rehema, lakini ni kumi la umuhimu ambayo kila yule mtenda maovu aliyekwepo anayatenda kwa bahati mbaya, aliyekwepo anatenda kwa umri wake, aliyekwepo anatenda kwa dhamira mbalimbali, basi kwa wakati huu unahitajika kumi la mwanzo kutia nia ya kutokuyarudia tena yale ambayo wewe ulikuwa unayatenda, kwa sababu ni kumi la rehema. Mwenyezi Mungu anakuangalia katika uangaliaji wa kutaka kukusamehe, kukuingiza katika Firdausi. Ni wakati huu wa kumi la mwanzo pekee. Huko vijijini watu wanagombea mipaka. Unajua kabisa kwamba shamba langu mimi lilikuwepo hapa, lakini ukaongeza mipaka, mkaanza kupelekana kwa mjumbe, kisha mkapelekana sio baraza la kata. Hebu rudisha roho yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tekeleza haki, mwambie mwenzako, masha Allah, nilichanganyikiwa kidogo, mimi mpaka wangu mwisho hapa. Lakini hao walioziana viwanja vya futi 50 kwa 50 ndio futi vyetu, 40 kwa 40, wewe umewahi kujenga sehemu yako umemaliza, unachukua katika kieneo cha mwenzako futi 5 na unasema mimi nilikuwepo mpaka huku, kumbe siko huko. Katika wakati huu umefunga katika kumi hili la mwanzo la rehema, hebu mrudishie sehemu yake mwenzio. Na wewe unaenda kutoa ushahidi wewe mahakamani au baraza la kata, mahali popote, au wewe unaenda kumtolea ushahidi amekupa 50,000 laki, unaenda kutoa ushahidi si wa kweli, lakini ukijua ukweli uko vipi, umelidiriki na ulilifanya hilo, umediriki katika kumi hili la sasa hivi, ebu jirekebishe sasa, tia dhamira ya kwamba wewe hutorudia. Lakini na wewe unaedili na mke wa mtu, wewe mke wa mtu unamwona mtamu mzuri, unamtorosha, unafanya naye uzinifu, na ukimjua kabisa huyu mke wa mzee fulani, huyu mke wa bwana Bakari, huyu mke wa bwana Salumu, basi kwa wakati huo dhamiria kabisa baada ya funga hii, kama kweli unafunga, kwamba uzinifu huo wake za watu ni hatari. Lakini na wewe unaomchukua mke, unaomchukua mume wa rafiki yako, unajua kabisa mume huyu wa rafiki yako, mume huyu wa jirani yako, kisha ukapendezwa naye kwaenda kawa ana visenti vya kukuhonga honga, ukamgeuka ukawa unazini na mume wa rafiki yako. Ebu bibi wewe na yeye, ebu hacha tabia hiyo. Na wewe unaomchukua mke wa jirani yako, ebu acha tabia hilo, ili mradi basi katika wakati huu tudhamirie kuyaacha yale yote ambayo ulikuwepo unayaona hayafai katika jamii. Ndiyo kumi hili la mwanzo ndiyo litakuwa lina manufaa yake, kwamba lazima udhamirie kuacha. Kama haujadhamiria kuacha, Umetiania, umepigiwa simu, bebi vipi, subiri Ramadhani ishe. Na wewe unasema subiri Ramadhani ishe, na wewe unasema subiri Ramadhani ishe, na huyu naye subiri Ramadhani ishe. Ukirudisha Ramadhani tu, ikisha tu bebi, mambo utayaona yatakavyochanua tena kuliko vile nimekumisi. Haya jama, hili jambo katika kumi hili la mwanzo halina mantiki, halina maana, halina nafasi, na utakuwepo umeshapoteza nia na madhumuni ya chuo hichi cha Mwenyezi Mungu, laalakum tatakun. Yani unaandaliwa kuwa mcha Mungu, wewe unajiandaa baada ya Ramadhani kurudi kule kule. Ina maana kumi linalofuata la maghfira wewe litapita kwako halina maana. Na ndio maana tunasema ili kumi la mwanzo ni kumi linalomwandaa mtu kwenda katika maghfira. Sasa tunaposema maghfira, maana yake ni lazima kutangulie kitu kingine huku nyuma, kisha ndo kinakuja maghfira. Ni maana ni lazima utambue kosa lako vipi, ndio maana linakuja maghfira. Mimi siku moja bibi moja jirani yangu ananiambia, Darwesh nisamee. Nikamwambia siwezi kukusamee, kwani ulinifanya nini? Maana yake kusamee ni lazima kuwepo kuna kitu ulichotangulia kunifanyia. Nini? Hebu kitaje kwanza. Hebu kitaje hicho kitu. Akasema hizo takataka hapo mbele nilizitupa mimi. Nikasema nimekusamehe tayari, lakini dhamiria kwamba usitupe tena takataka hapo mbele, kwa sababu mimi nimepafagia. Dhamiria kwamba siku nyingine usotupa tena, basi nimekusamehe. Kwa hiyo tunaenda katika kumi la pili la maghfira, lakini maghfira hili kumi hili litakuwa lina maana iwapo kumi la kwanza umetambua kosa lako ni lipi, kisha ukatia dhamira ya kutokulirudia. Hili ndio kumi la kwanza. Sasa nilisema kumi la kwanza nitaligawanya katika makundi manne. Nilisema kundi la kwanza, wake zetu wanatarajia nini kutoka kwa waume zao? Wanaume wanatarajia nini kutoka kwa wanawake wanatarajia nini kutoka kwa wanaume, na sisi wanaume tunatarajia nini kutoka kwa wake zetu, lakini watoto wanatarajia nini kutoka kwa mababa zao, lakini na majirani wanatarajia nini kutoka kwa wale waliowazunguka ambao wanaonekanika kidogo wana uwezo. Sasa wanaume tunatarajia nini katika wakati huu? Wanaume tunatarajia kupata utulivu katika majumba yetu. Jambo kubwa tunalotarajia wanaume, kupata utulivu na kupata mapenzi kwa wake zetu. Watu hawajui, wanawake nafikiri wao ndio wanaopenda kupendwa sana, lakini katika kiumbe anaotaka kupendwa sana, anaonyesha yeye anataka kupendwa sana ni mwanaume. Na mwanaume akionyesha anapendwa sana na mkewe, anafanya kazi vizuri, anakuwa ana nguvu, anakuwa stadi, anakuwa mchangamfu, homa zinamkimbia, presha zinamuondoka. Hivyo ndivyo tulivyo wanaume wote. Ha? Na hili si la kwangu mimi, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo anavyozungumza kwamba sisi tunataraji nini, wanaume tunataraji nini kutoka kwa wanawake. Tunasema tunahitaji utulivu kutoka kwenu nyinyi wake zetu, tunahitaji utulivu kutoka kwenu. Na katika kipindi hichi yule mwanamke aliyekuwepo matata matata ajirekebishe katika wakati huu, amletee mumewe utulivu, amletee mumewe mapenzi, amletee mumewe kumuonea huruma. Hayo mambo matatu ndiyo sababu haswa ya nyumba kutulia. Na nyumba inapotulia, mabadiliko lazima yapatikane, yapatikanike mabadiliko katika uchumi, yapatikanike mabadiliko katika maisha, na kuwepo kuna muwala katika nyumba, utulivu. Si mimi bali tumuulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana anasema huyu bwana Kimicha kazi yake maneno mengi kama mwanasiasa, sio anayeokota okota wapi maneno huyo. Madarueshi si ndo kazi yetu. Lakini tumuulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini katika haya niliyoyasema. Kweli wanaume tunategemea utulivu kutoka kwa wanawake, na kweli tukipata utulivu sisi tunatwena. Maana mimi Matumbi anasema tunatwena, unajisikia, unapojisikia unapendwa, unatwena, unajisikia na wewe. Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, Surati Rumi aya ya 21. Hapo ndipo tunapokusudia. Surati Rumi aya ya 21 ndipo tunapokusudia. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema wa min ayati an khalaq lakum min anfusikum azwaja. Ehe, kama mwitumbia wanawake kutokana na nafsi yetu ili wafanye nini wanawake hawa? Maana Mwenyezi Mungu alifanya jambo ila ana sababu yake, afanye jambo mchezo mchezo tu. Mwenyezi Mungu ametuumbia wanawake kutokana na nafsi yetu ili iwe nini? Litaskunu ilaiha. Allah, litaskun ilaiha, mpate utulivu kutoka kwao. Litaskunu ilaiha, tupate utulivu sisi kutoka kwa kina mama, kwa wake zetu. Unatizama jicho la bashasha, unaitwa kwa mahaba, unapetiwa petiwa. Mwanaume akili zako zinakaa vizuri, kama daktari unaenda kutibu vizuri, kama shekhe unaenda kusoma vizuri, kama mpiga picha utapiga vizuri, kama msoma Qur'ani utasoma vizuri, kama polisi hutompiga mtu kibao, kwa sababu umepata kitu kinachoitwa litaskun ilahia. Kwa hiyo kila mwanamke anaoitwa mwanamke, kila mwanamke anaoitwa mwanamke aliolewa na asioolewa, hebu katika kumi la mwanzo wafanyeni waume zenu wapate utulivu. Utulivu ule ukipatikanika, Mwenyezi Mungu anasema wajana bainakum mawada wa rahma, iwau wau latufu inaatufia mawada. Sasa hapa kipimo hichi ndio maana unakuta kila siku watu wanapigana, wanafanya nini, Mwenyezi Mungu anasema utulivu utapatikanika. Anajalia nini? Anajalia katika mioyo ya watu hawa mawada wa rahma, kupendana na kuoneana huruma. Sasa ili neno mawada wa rahma, utakuta neno wao inaatufia mawada. Mabwanawe au mashekhe, msinikosoe kosoe, mimi darweshi bwana, nyinyi mashekhe na nau zenu hizo, lakini ninazungumza tu hapa msema huyu shekhe bwana. Mawada ima rahma inatafia mawada. Maana yake mwanamke akimpenda mumewe, ndani kutapatikanika kuoneana huruma. Hakuna mapenzi yasiyokuwa na huruma. Hebu tunataka sasa wanawake wawe na mapenzi na waume zao, mapenzi yakitawala katika nyoyo, kisha huruma itatawala. Mwezi huu wa Ramadhani, basi ile amani ndani ya nyumba itapatikana. Umeleta miogo bila hata magimbi, ndio itapikika hii? Si unaona mimi wezo wenyewe nilikopo nao, unaona wezo wenyewe nilikopo nao, wenzako wanajiandaa mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo umeanza leo, umekuja ghafla au? Wallahi. Hivyo kila siku mchicha tu mpaka utumbo umeshakuwa wa kijani. Umekosa mawada, umekosa rahma. Yaani ukikosa mapenzi hutomuonea huruma mumeo. Kwa hiyo tunatamani sasa hili lengo la Mwenyezi Mungu, wanawake wote katika mwezi huu wa Ramadhani, hebu muchukue mazoezi katika majumba, mapenzi yatawale, utulivu upatikane, watu wasameane, mkumbatiane, mpokeane. Mwezi huu wa Ramadhani, kina mama, sio mwezi wa wanaume kupokelewa na wafanyakazi kama huko nyumbani. Hebu onesha mahaba, hebu onesha huruma, hebu onesha mapenzi. Kampokee mumewe mwenyewe, anarudi na kikapu chake, amenunua mwenyewe vitu vyake, amenunua magimbi yake, amenunua miogo yake, amenunua samaki mbichi wake, amenunua mchele wake, nazi, anashika anarudi navyo. Hebu nyanyuka ukampokee wewe mwenyewe, umuone mwanaume kama ana pressure inaisha hapo hapo, kama ana frustration inaisha wakati huo huo. Tunataka sasa tuanze kubadilika, lakini na mwanaume anatarajia na mwanamke anatarajia nini kutoka kwa mumewe? Tutafafanua katika somo linalofuata. Mwanamke naye ana matarajio yake katika wakati huu kutoka kwa mumewe. Ni matarajio gani haya? Basi kipindi kinachofuata tutazungumza katika matarajio matatu muhimu ambayo mwanamke matarajio hayo anayatarajia apate kwa mumewe. Ni yepi hayo? Basi kuwa tayari kufuatilia kipindi kinachokuja, tuone wanawake na matarajio yao. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na Mamlaka ya Chakula na Madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania, tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.